Amani ya Kristo ipitayo akili zote ituhifadhi sisi mioyo yetu tunaposikia neno lake. Amina. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Na tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, wewe ambaye umetupa uhai na uzima tulio nao. Asante hata kwa wakati huu ambapo tunaagana na huyu mpendwa wetu, mtumishi wako Kantate, mioyo yetu ikiwa mizito, ikiwa na huzuni. Asante kwa kuwa wewe Yesu Kristo katika dhoruba hii unalo neno, unayo mamlaka, unayo amri ya kutuondoa katika huzuni zetu, ya kutupa faraja yako. Na kipekee tunaomba sana kwa ajili ya Mchungaji Israeli Moshi na watoto. Tunaomba sana kwa ajili ya familia ya Mchungaji Fadhaili Munisi. Tunaomba sana kwa ajili ya familia ya kwa Moshi, kwa ajili ya watumishi wako, wachungaji wenzake, washirika na sisi sote ambao tumefika hapa. Tunakuomba Bwana, wewe ukatulize dhoruba hii, sisi tusaidie, macho yetu yaendelee kukutazama wewe. Hofu, woga, kukosa matumaini, e Bwana, viondokane nasi, kwa kuwa macho yetu yatakutazama wewe tu tunapojaribiwa, tunaposingiziwa, kwa kuwa wewe pekee ndiye nguvu yetu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Washirika, waombolezaji wote mliofika katika ibada hii, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nimesoma neno hili kutoka Injili ya Marko sura ni ile ya 4 mstari wa 35 hadi wa 41. Ni habari tunayoijua. Yesu alipokemea dhoruba na kuwatia wanafunzi wake moyo kwa kuituliza dhoruba ile, na akaweka swali kwa wale wanafunzi, mbona mmejaa hofu? Mbona mmejaa hofu? Ndugu zangu wapendwa, tuna huzuni kubwa, tunayo majonzi tele, kwa kuwa tukio hili limetushtua na kutuliza machozi mengi. Hakika tunahitaji faraja, tunahitaji utulivu, na Mungu pekee Ndiye mfariji. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo huo. Tunatoa pole kwako Mchungaji Israeli Moshi. Tunatoa pole kwa watoto. Tunatoa pole kwa familia ya Munisi. Kipekee sana Mama Fadhaili Munisi, mama mchungaji, tukijua ni kwa nini ulipopita mahali pagumu sana, mimi nilishuhudia jinsi binti yako huyu Mchungaji Kantate na mume wake walivyohangaika na wewe pamoja na wale watoto wengine. Tunajua jinsi alivyojali, na sasa linapotokea kama hili, hakika ni huzuni kubwa. Mchungaji Moshi, muombe Bwana akutie nguvu. Mama Munisi, muombe Bwana akutie nguvu pamoja na ndugu wote mlioguswa na msiba huu. Hakika tumeondokewa na mtumishi aliyegusa maisha ya wengi. Mchungaji Kantate aligusa maisha ya wengi kwa utumishi wake. Aligusa maisha ya wengi kwa uhusiano mzuri alioweka, kwa uchangamfu wake na kujitoa kwake kwa bidii na kwa upendo katika utumishi huu. Ni mama na mke mwema aliyeitunza familia yake. Kibinadamu, ndugu zangu, tunajua na tunakiri wazi kwamba ni vigumu kukubali kwamba hatimaye hatunaye tena Mchungaji Kantate Munisi. Ni vigumu kukubali kwamba Mchungaji Munisi katika umri huu mdogo ametwaliwa kutoka kwetu. Lakini huo ndio ukweli kwamba Mchungaji Kantate ameitwa na Bwana wake, ameitwa na Mungu na Kristo Yesu aliyemwita pia katika utumishi huu. Na kwa kuwa ni hivyo, ndugu zangu, tumwombe Mungu atupe utulivu, atupe faraja, atupe nguvu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi wake huyu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wake. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa namna moja au nyingine mchungaji huyu kuanzia kule Dodoma kuja huku Dayosisi ya Kaskazini hata katika dayosisi ile ya Ziwa Tanganyika aligusa maisha ya wengi. Tunamshukuru Mungu kwa muda aliotupa wa kutumika pamoja naye. Ndugu zangu wapendwa, maisha haya ni mafupi, ni mafupi sana. Na katika maisha haya tunakutana na mambo mengi yaliyo mazuri, mengi ya kufurahisha, mengi ya kuchangamsha mioyo yetu. Lakini vile vile tunakutana na dhoruba. Na dhoruba hizi zinaweza zikatokea ghafla bila hata kutarajia.
Hivyo kama ilivyotokea kifo cha mchungaji wetu na yule mzee Kweka, hatuna garantii juu ya mambo kama haya yanapotokea katika maisha yetu. Tunaambiwa katika somo au habari tuliyosoma hapa kutoka Biblia kwamba Yesu alikuwapo kwenye ile mashua. Pamoja na kuwapo kwake ndani ya mashua, tunaambiwa dhoruba ikatokea. Dhoruba ikatokea. Ndivyo ilivyokuwa ile ajali. Tukio hili linatukumbusha, ndugu zangu, kuondokana na dhana isiyo sahihi kwamba kwa kuwa mimi ni Mkristo mwaminifu, kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa kuwa mimi niko ndani ya Kristo, siwezi kukumbana na ghafla ya dhoruba, siwezi kukumbana na changamoto wala matatizo. Yesu alikuwapo ndani ya mtumbwi, ndani ya mashua, dhoruba ikatokea. Ingelikuwa hivyo kwamba ni kwa kuwa mimi ni Mkristo mwaminifu, ingekuwa hivyo kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni kijana na nina hamu ya kuendelea kumtumikia Mungu, na hivyo kwamba eti mimi sistahili kufikwa na dhoruba na ghafla kama hiyo, Yesu asingetuambia maneno yale anayosema katika Injili ya Yohana, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Asingesema maneno haya. Ni kwamba anajua vizuri maana ya kuwepo katika safari ya maisha haya hapa duniani, kwamba dhoruba za ghafla kama hizi zinaweza zikatokea. Na kabla ya kusema maneno haya, akisema mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, akawaambia maneno haya ninawaambia ili mpate kuwa na amani mioyoni mwenu. Tunamwomba hata sasa amani yake, amani yake itawale mioyo yetu, itawale nafsi zetu na akili zetu, kipekee kwako wewe mchungaji Israeli. Tunaelewa hii ni dhoruba, hii ni dhiki, lakini tunapenda kukuambia jipe moyo, jipe moyo, ujue kwamba yuko Kristo na hakuna lolote ambalo anaruhusu kutokea bila kuwa na makusudi yake mema. Na mchungaji Israeli, ndugu zangu Wakomunisti na Wakomoshi, wapendwa wachungaji, vijana na mliojaliwa umri kama mimi hapa, tujifunze kwa watu wa Mungu, watu waliokuwa na imani, watu waaminifu, kina Yusufu, pamoja na utii wake kwa Mungu, Yusufu akakumbana na dhoruba. Ayubu, mtu yule wa Mungu, akakutana na dhoruba, mambo ya ghafla, mambo machungu. Mtume Paulo na wale wengine wote, watumishi, wafuasi, waamini wa Yesu Kristo, dhoruba zipo na ghafla zipo.
Na ndio jambo la pili, katika dhoruba hizi na ghafla hizi, tusidhani na tusije tukajaribiwa kwamba Mungu hakuwepo, kwamba wakati ajali ile inatokea tunaweza tukajaribiwa, Mungu ulikuwa wapi? Mungu, kwa nini ukaruhusu? Tujue yapo yanayotujia ambayo hatuwezi kuyadhibiti. Mengine yanakuja kupitia matendo ya watu wengine, kama hili. Nisikia historia ya tukio lenyewe iliyotokea. Madereva wengine wote walisimama kumsubiri mchungaji kwa sababu alionyesha ishara kwamba nakata kulia, lakini ikatokea hiyo, yuko huyu dereva wa basi ambaye hakujali. Unaweza kusababishwa na watu wengine. Mengine hayafafanuliki hata tukitafuta namna gani kuyafafanua. Hayafafanuliki, hayafafanuliki kamwe, kwa sababu ni katika matukio kama haya, katika ghafla kama hizi, katika dhoruba kama hizi, tunapoona na kuhisi, to sense, to feel ukimya wa Mungu, ukimya wa Mungu. Na ndiko kuna kuamsha maswali, kunakoweza kuamsha maswali kama haya: Mungu ulikuwepo? Mungu, kwa nini unaruhusu kama hivi? Ni kwa sababu ya ukimya wa Mungu. Na mtheolojia mmoja akaandika maneno haya kwamba ukimya wa Mungu ndilo wazo kuu la Mungu. Ukimya wa Mungu ni wazo kuu la Mungu. Ndio maana asema hivi, njia zangu si njia zenu, wala mawazo yangu sio mawazo yenu. Ukimya wa Mungu hata katika hili ndio wazo lake kuu. Tumwache Mungu aitwe Mungu na tuzidi sana kuomba atupe kuelewa kina na maana ya tunapoomba mapenzi yako yatimizwe. Na jambo la tatu tunaloweza kuona hapa katika habari hii ya dhoruba iliyotokea ghafla ni hofu, hofu na mashaka ambayo viliwaingia wale wa mitume, wanafunzi wa Yesu. Na Yesu anawaambia, anawakemea, kwa nini mnaingia hofu? Hofu inapotokea haya ambayo hayafafanuliki, hayana majibu katika maisha, hofu hii inaweza ikachukua nafasi ya imani. Hofu hii inaweza ikatufanya tukaondoa macho yetu kumtazama Yesu. Lakini tukajifunze kwa kipekee Mchungaji Moshi kwamba hata katika dhoruba hii Yesu anaingilia na kutuliza dhoruba. Yesu ana uwezo wa kuondoa ile hofu na ana uwezo wa kukufuta machozi, kutufuta sisi sote machozi yetu. Alisikia vile vilio, Bwana, tunaangamia, kwako Si kitu kwamba tunaangamia. Bwana, ninaumia. Kwako si kitu kwamba mke wangu, mama watoto wangu na watoto, mama yetu. Nakumbuka yule binti tulipopeleka ile habari tukiwa pale nyumbani siku ile, sema namtaka mama yangu, I want my mother. Yesu anasikia vilio vyetu, anasikia na anafeel huzuni yetu na majonzi yetu. Dhoruba hizi, dhoruba kama hii, ndugu zangu, zikatuelekeze kwa Yesu, zikatufundishe kuwa karibu na yeye zaidi na kuimarisha imani yetu kwake. Tusonge mbele katika maisha haya tukijua pamoja na Yesu hakuna dhoruba itakayodumu milele. Kwa sababu tumeimba wimbo huu, umngojee Bwana moyo wangu, umngojee Bwana moyo wangu, yeye atageuza vilio vyetu. Tena wimbo ule wa 154, ninataka kuingia mjini kwa Bwana, lakini mimi kila wakati fungu la tatu limekuwa limenipa nguvu tunapokutana na hali kama hii. Namkumbuka sana kantate. Ni wakati walipokuja watu ni kama vijana wadogo tu wamekuja pale, wamesoma pale Mwika chini ya Tumaini University. Yeye namkumbuka na huyu mchungaji nani, Leamini, ikiwa visichana vidogo tu, na mmoja wa wale waliosoma nao wakati akanipelekea picha ile ikanikumbusha mbali mno. Tumeumwa, tumeumia, tumehuzunika, lakini katika hili hata ninapokutana na hali kama hii, unajua kuna wakati unafika mahali unasema, Mungu, si wengine tungetangulia tu, ungetutanguliza sisi utuachie machipukizi haya. Ni kama ua limekuwa linachanua sasa katika utumishi huu, huduma hii ya kichungaji. Lakini Mungu anajua, anasema wewe mawazo yako si mawazo yangu. Na ndivyo anavyokuambia pia Mama Munisi, najua ungetamani kwamba utangulie wewe na wazazi walio wengi. Mchungaji Moshi pia, kama walivyo waume wengi wanaweza kusema, Mungu, laiti afadhali mimi ungenichukua, mwache mama alee watoto. Ni wakati kama huu ndipo nasema wimbo ule wa 154, elekeza macho yangu mlangoni pako. Najiona ni mnyonge, nguvu hii kwako. Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Yesu unisaidie nisikuache. Mchungaji Moshi, Yesu akusaidie, usimwache wala usitetereke katika utumishi huu. Nimalizie kwa maneno ya mteolojia Mjerumani Reinhold Niebuhr. Reinhold Niebuhr aliweka sala hii, na mnajua aliishi kipindi gani? Kipindi kile ambapo mambo magumu na machungu yalikuwa yanatokea katika nchi ya Ujerumani na Ulaya nzima. Niebuhr akaweka sala Nijalie utulivu, kukubali yale nisiyoweza kuyabadili. Mungu nipe utulivu, serenity. Mungu nipe ujasiri kuyabadilisha yale ninayoweza kuyabadilisha. Na akamalizia kusema, E Mungu, nipe hekima ya kujua tofauti kati ya haya mawili. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Mungu atujalie utulivu huu. Mungu atujalie kila mmoja wetu ujasiri huu, na atujalie hekima hiyo. Tuungane na mwimba Zaburi, tuombe sala hii. Zaburi ya 39 mstari wa 4. Bwana, nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi